Mtazamaji wangu mpendwa, hali gani asubuhi ya leo? Unjambo? Ni matumaini yangu ya kwamba upo salama. Unaweza Mtazamaji wangu, hali gani kwa asubuhi ya leo? Asubuhi yako inakupeleka namna gani? Ninaamini ya kwamba ni asubuhi ambayo imekuwa ni ya baraka kwako. Umeweza na kuamka salama, umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maana ninajua tu kuna mahali umeweza na kuona nguvu zake na bado uko na ushuhuda. Kwa wengine ambao mnaweza sema ya kwamba ninaendelea na kuona mangumu, yaani kuna mauchungu ndani ya moyo wangu, ndani ya maisha yangu. Endelea na kumtumainia Mwenyezi Mungu na ujue ya kwamba Mwenyezi Mungu sio mwanadamu eti ya kwamba anaweza na kudanganya. Maana Mwenyezi Mungu yu karibu nawe sana. Mwenyezi Mungu anakufikiria mema. Mwenyezi Mungu anafikiria ni jinsi gani ambayo utaweza na kutoka mahala pale. Unaona giza, Mwenyezi Mungu yuko na mwangaza, ni kwa sababu yako. Ni siku ya Jumapili ambapo ninaamini ya kwamba wengi wanajiandaa ili mkaweze na kuenda katika nyumba za ibada. Lakini kabla hatujaweza na kufika kanisani, ninakukaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Evangelist Francis Mweu kutoka kanisa la ABC Kwa-kotoe Pastorate ni ya Sultan aweze kuendelea na kutubariki na neno la Mwenyezi Mungu. Yaani siku ya leo ni siku ya maana kwetu sana, maana tuliweza kuanzia naye hiyo siku ya Jumatatu na siku ya leo tunamalizia pamoja naye tukiwa tunashuhudia makubwa ya Mwenyezi Mungu, tukiwa tunashuhudia uwepo wa Mwenyezi Mungu. Maana yale yote ambayo mtumishi wa Mwenyezi Mungu amekuwa akitufundisha kila asubuhi kupitia hiki kipindi, ni kweli ninaamini ya kwamba kuna kitu umeweza na kukishika na bado unaendelea, yani unaendelea na kuyatia maanani ili akaweze kuwa ni ya msaada kwako. Karibu tubarikiwe, tupokee hizo baraka kabla hatujafika kanisani.
Ndugu mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ninakukaribisha tena asubuhi sana, asubuhi ya leo, asubuhi ya baraka, Jumapili ambayo Bwana ametubariki nayo. Nina uhakika anazidi kukuhifadhi, anazidi kukusaidia, anazidi kukuongoza. Naomba tuandamane pamoja katika neno la leo ambalo kichwa ama mada ya asubuhi hii ni songa mbele, kusonga mbele. Na tunasoma katika kitabu cha Kutoka, kitabu cha Musa, Kutoka mlango wa 14 mstari wa 14 na wa 15. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya neno lako ambalo Baba umetusaidia na ukatupatia Jumapili hii ya leo ili tukapate kusikia neno hili. Mungu, ninajua ya kwamba una kusudi jema juu ya maisha yetu. Mungu tusaidie, fungua masikio yetu ya roho tupate kusikia vile ambavyo unataka asubuhi hii. Asante Mungu kwa maana utanitumia kama chombo chako, itumie kama kipasa sauti chako mwenyewe na unene na dunia nzima kupitia mtumishi wako. Asante Mungu kwa sababu utatubariki. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Ndugu yangu, nimesema mada ya leo ni kusonga mbele. Mtumishi wa Mungu Musa, wakati ambapo alikuwa anawaongoza wana wa Israeli, Walipitia kwenye kipindi kizito, walipitia kwenye kipindi cha machozi sana. Safari ilikuwa inachosha, safari ilikuwa na shida mingi sana. Hawakuwa wanatarajia safari kuwa ngumu hivyo. Ikafika mahali wana wa Israeli wakaanza kumlilia Musa, maana Farao aliyowaachilia alifikiria ni vibaya sana kuwaachilia, akaona atapata hasara mingi sana, maana wana wa Israeli ndio walikuwa wanafanyia kazi. Akaona matofali hayatakuwa yanatengenezwa, maana waliokuwa wakitengeneza aliwaachilia waende. Akaona wale ambao walikuwa wanawalimia wanapata chakula, akaona watapata chakula, akaona nchi hiyo ya Misri itakuwa na shida sana. Hivyo Farao akaona ni vizuri awafuate tena wana wa Israeli na warejeshe waendelee na kazi ya kuwatumikia vile ambavyo walikuwa wanawatumikia. Ikafika mahali wana wa Israeli wakaona Farao na watu wake wa vita wanawafuata, wakamlilia Musa na wakalia sana. Tunaona wakimwambia Musa, uliona huko hakukuwa na makaburi ili utulete tukufie hapa jangwani? Maana waliangalia mbele wakaona bahari ya Shamu, wakaangalia nyuma yao wakaona Farao anakuja kwa kasi sana, na wakamlilia Musa sana. Walipomlilia Musa, Musa naye alimlilia Mungu na akamwambia Mungu, usiwaache hao watu wakapate kuwafikia. Na kuna jambo ambalo ni la maana sana, mahali ambapo tumesoma kwa mstari wa 14:14 unasema ya kwamba Bwana atawapigania, nanyi mtanyamaza kimya. Huyo ni Mungu, huyo ni Musa aliwaambia wana wa Israeli wakati ambapo walikuwa wakilia, wakati ambapo walikuwa wanahofu, akawaambia ya kwamba Mungu atawapigania na wao watanyamaza kimya. Na Mungu akamwambia Musa, akamwambia ya kwamba kwa nini unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nami nimetumwa kwako asubuhi ya leo nikwambie, wacha kulia, endelea mbele. Kunaye Mungu ambaye atakupigania hizo vita ambavyo unaziona ziza kwako. Huenda mahali ambapo umefika mbele uoni kuna bahari ya Shamu, nyuma uwezi ukarudi, Farao anakuja. Nataka nikuambie, wacha kulia, wacha kulia ndugu yangu, wacha kulia dada yangu, songa mbele. Mungu alimwambia Musa, akamwambia wacha kunililia, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Ninakuambia asubuhi ya leo, Mungu amenituma kwako asubuhi hii. Jumapili njema, Jumapili ya baraka, endelea mbele, wacha kulia. Safari inaye kiongozi, safari Mungu anakuongoza, Mungu atakupigania nawe utanyamaza. Usifikirie kurudi nyuma. Ilifika mahali wana wa Israeli wakafikiria kurudi Misri, wakafikiria afadhali kuendelea na kutengeneza matofali, wakafikiria afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufia pale. Wacha nikuambie, hapo unalelea hautakufia pale. Nimetumwa nikuambie, endelea mbele, wacha kulia, endelea mbele, wacha kufa moyo, endelea mbele, wacha maombolezo. Ni wakati wa safari wa kuendelea mbele, ni wakati wa kusonga mbele, si wakati wa kuomboleza, ni wakati wa kusonga mbele, si wakati wa maneno mingi. Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele, hiyo safari imebakia ni kidogo sana. Nimetumwa kwako ndugu yangu nikuambie, endelea mbele, endelea mbele na hiyo safari, endelea mbele na hiyo familia. Usikwiti kwa sababu imekuwa ngumu, usikwiti kwa sababu imekuwa toxic. Nataka nikuambie, Mungu amenituma kwako asubuhi ya leo nikuambie, endelea mbele, endelea mbele, atakupigania na adui wako atanyamaza kimya. Kuna Mungu atakupigania hiyo vita. Si vya kwako. Mungu atakupigania nawe utanyamaza kimya. Endelea mbele ndugu yangu, endelea mbele dada yangu, maana Mungu atakuongoza. Na hao Farao unawaona, akawaambia hautawaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Nawe inua fimbo yako Unyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao na wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Musa ainyoshe fimbo yake katikati ya bahari, na bahari ikawa njia, na hiyo njia ikawa njia kavu. Mahali ambapo unaona ni bahari na mahali ambapo unaona umefungiwa, Bwana anaweza kupapanya njia kavu. Bwana anaweza kukufungulia njia pale, vile ambavyo aliwafungulia wana wa Israeli na ikawa njia kavu. Nataka nikwambie, songa mbele usilie, songa mbele usiomboleze, songa mbele usishindwe na safari. Bwana anaweza akalifungua njia. Bwana anaweza kuandaa njia hapo ambapo unaona hakuna njia. Bwana anaweza akaandaa njia pale ambapo unaweza haiwezekani. Bwana anaweza na anakuambia endelea mbele. Ndugu yangu, asubuhi ya leo ninakuambia songa mbele, songa mbele, usirudi nyuma. Songa mbele, usifadhaike. Songa mbele, usilie. Songa mbele, usifadhaike. Songa mbele. Bwana anasema hivyo, maana mbele kuna njia. Inaweza ukafika mahali ukaona mbele hakuna njia, lakini nakwambia asubuhi ya leo, mbele kuna njia, mbele kuna njia, mbele kuna njia. Songa mbele, songa mbele, maana Mungu anakuongoza na anakuhifadhi katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki leo. Usirudi nyuma ndugu yangu, usirudi nyuma, songa mbele. Mungu anakuongoza, Mungu anakupigania, Mungu anakutetea katika jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom. Bwana akubariki na abariki neno lake, na kuombea ukuwe na Jumapili njema, Jumapili ya baraka yenye utukufu wake Mungu wetu. Endelea na kusonga mbele. Wacha tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa sababu ya neno ambalo umeileta kwetu asubuhi ya leo, Jumapili ya leo, tukijiandaa na watumishi wako wakijiandaa kuelekea kanisani, kuendelea kuenda kukuabudu na kuutafuta uso wako. Na waomba Baba, mahali ambapo wanasikia wanafinyiliwa, mahali ambapo wanasikia ni kana kwamba wamefika mwisho, vile ambavyo wana wa Israeli walisikia kwamba wamefika mwisho, maana mbele yao kilikuwa na bahari ya Shamu, nyuma yao palikuwa na Farao anawafuata. Mungu wa majeshi uliwaongoza wana wa Israeli, na hivyo basi ninajua ya kwamba utawaongoza watumishi wako, utawaongoza kanisa lako, utaiongoza katika jina lako tukufu. Ongoza watumishi wako wote ambao watasimama kwa madhabahu na kulinena utukufu wa neno lako. Mungu, ninaomba ufunuo wa ajabu katika jina la Yesu Kristo. Saidia mtazamaji ambaye ametazama leo kipindi hiki chetu cha Manyunyu ya Baraka. Mbariki Mwenyezi Mungu, mshindanie na muhifadhi katika jina lako tukufu. Mungu, ninajua ya kwamba una kusudi jema juu ya maisha yetu. Mungu, tupiganie kwa adui zetu, tupiganie kwa adui zetu, tupiganie kwa wanaotutesa, tupiganie kwa wanaotafuta mchana na usiku, tupiganie kwa wale ambao wanatukimbiza katika jina la Yesu Kristo. Mungu, pigania mtazamaji, wapiganie wote katika jina la Yesu Kristo. Pigania kanisa lako kwa utukufu wako Baba, maana najua tunatafutwa na ibilisi, tunatafutwa na devil worshiper, tunatafutwa na waabudu sanamu. Mungu tusaidie na tupiganie kwa utukufu wa jina lako. Ninakuinua Baba yetu, ninakuinua Mtakatifu kwa wema wako na fadhili zako. Fuata neno hili Baba na litimize kwetu zote kwa utukufu wako, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen, amen. Shalom, shalom, shalom. God bless you, God bless you, God bless you.
Songa mbele. Mtazamaji wangu, songa mbele, zidi na kutizama mbele. Acha na kufikiria kutizama nyuma, hapana. Songa mbele, tazama mbele, Na uone ya kwamba kesho yako ikiwa kubwa kuliko hiyo jana, kuliko hiyo juzi. Kesho yako ni kubwa. Ipo siku utaweza na kusimama na kutoa ushuhuda, yani na kuwa ushuhuda kwa wengine, kuwa ni wewe yani wa kuwatia wengine moyo kwa yale ambayo wanayapitia, maana uliweza na kusimama imara, ukaweza na kusonga mbele bila ya kutizama nyuma. Yani Mungu mwenyewe akaweza na kuongea na mtumishi wake Musa, na akamwambia ya kwamba hapana, mbona unililie? Ongea na wana wa Israeli na uwaambie ya kwamba wasonge mbele, wasonge mbele, maana niko pamoja na wao, niko katikati yao, nyuma niko na wao, mbele niko na wao, kila upande niko na wao, hakuna wa kuwamaliza. Yaani hakuna wa kukumaliza wewe mtazamaji wangu. Zidi na kutizama mbele, songa mbele, hata mambo yaje namna gani. Hizo changamoto kama vile ambavyo wana wa Israeli Mwenyezi Mungu aliweza na kuwaambia wale, yani wale ambao ndio maadui zenu wanawafuata unyo kwa unyo, hamtawaona tena. Na likawa hivyo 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 tu, ikawa hivyo, hawakuweza na kuwaona tena, maana waliweza na kuja wakaingia katika yani yale maji na wakaweza na kuishia hapo hapo, hawakuweza na kuwaona tena. Mtazamaji wangu, zidi na kutizama mbele, songa mbele, maana hizo changamoto ambazo umeweza na kukumbana nazo kwa wakati huu hautaweza na kuziona tena. Yaani hizo shida unauliza ya kwamba kwani niliweza na kuzaliwa nayo mashinda yametumwa kwangu namna gani? Mbona haya yote yanipate? Songa mbele, usiangalie nyuma. Nayo ambayo unayaona kwa sasa, unaona ya kwamba ni kama yatakumaliza. Hapana, hayatakumaliza. Zidi na kusonga mbele, maana Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe. Na yoyote ambayo unayaona kwa sasa, yani hizo vita hautaziona tena, maana Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe. Yani umelia ya kutosha, mtazamaji wangu, umelia ya kutosha, na machozi yale ambayo ninataka uendelee na kuamini Mwenyezi Mungu na utangaze ya kwamba yani kuanzia leo utakuwa unalia machozi ya kumshukuru, lakini sio machozi ya kuteseka, sio machozi ya vile ambavyo shetani amekupiga upande na upande. Hapana, zidi na kusonga mbele na useme ya kwamba, utangaze msimamo na kusema ya kwamba hautaweza na kulia tena machozi yani ya hayo yote ambayo umeyapitia. Umeyapitia ya kutosha, umeumwa ya kutosha, umeitwa majina kulingana na yani na kile ambacho unapitia, umeitwa hayo, imetosha mpaka hapo. Songa mbele na utangaze na useme ya kwamba mpaka hapo imefika mwisho, na hizo shida hautaweza na kupatana nazo tena, hata zikikuja hazitaweza na kukumaliza. Pasta, ni kweli kabisa umetutia nguvu. Kuanzia hiyo siku ya Jumatatu umekuwa ni wa baraka kwetu sana, ukatubariki kweli, mioyo yetu imeongezeka kweli, yani tunahisi tu baraka za Mwenyezi Mungu. Vile ambavyo umekuwa ukitubariki, si Mungu akubariki tu, Mungu aendelee na kukuongezea mengi, ni kwa sababu yetu. Na tunakwambia ya kwamba ukirudi katika kanisa la ABC Kwa-kotoe, wasalimie na waambie ya kwamba wana undugu tunawapenda. Pia mtazamaji wangu, ninakutakia wakati mwema, wakati ambapo unajiandaa ili ukaweze kwenda kanisani. Mungu awe pamoja nawe. Mungu akubariki. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba neema ya Mwenyezi Mungu na ikufuate na ikutoshe. Shalom.